إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، الكسب الحرام فساد ودمار، والهدف من هذه الخطبة التحذير من الكسب الحرام وبيان كيف نحفظ أنفسنا ومن نعول عن الكسب الحرام، لا سيما وقد فتحت أبواب عديدة للكسب الحرام وأصبح له صور شتى في هذا الزمان. إخوة في الله، baada ya tahmidi ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salama nabii wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, leo biidhnihi alkarim tutagusia katika suala la kutahadharisha kutokana na chumo la haram, na hilo ndilo lengo la khutba, kutahadharisha umma kutokana na chumo la haram, bali pia kubainisha kuwa vipi twaweza kuzihifadhi nafsi zetu na nafsi za wale walio chini yetu, kwa maana wale tunaowasimamia, Kutokana na chumo la haramu, hasa kwa wakati huu ambao milango ya machumo ya haramu imefunguka, bali ikawa machumo ya haramu yapatikana kwa namna nyingi, kiasi kwamba katika zama hizi kwa mwenye kufikiria akatafakari vizuri, anahofia na kuogopa hata hizi mali zilizo katika mikono yetu, kwa sababu watu hawachungi ni kipi cha halali na ni chumo lipi la haramu. Watu wajikusanyia na kujilimbikizia ni mamoja machumo ya halali au ni mamoja machumo ya haramu. Lakini haya yamebainishwa na Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Abi Huraira عند الإمام البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول، Mtume alayhi salatu wassalam asema, la ya'tiyanna 'ala an-nasi zamanun la yubali al-mar'u mimma akhadha min al-mal amin al-halal am min al-haram. Mtume alayhi salatu wassalam kabainisha hilo, la ya'tiyanna 'ala an-nasi zamanun, kwa hakika, kwa hakika zitafika zama kwa watu, la yubali almar'u, mtu katika zama hizo hatojali, mimma akhadha almala, katika ile mali aliyonayo, katika ile mali aliyoikusanya, katika mali anayoimiliki, hatojali mtu, amina alhalalin am haram, mali hiyo ameichuma kwa njia ya halali au mali hiyo ameichuma kwa njia ya haramu. Zitafika zama itakuwa hivyo. Wadhaka az-zaman ha huwa, na zama hizo ndiyo hizi. Billahi alaikum, suala la watu leo kuchuma kwa namna yoyote bila ya kujali kwamba mali hii ninaipata kwa njia ya halali au njia ya haramu, suala hilo katika zama zetu haliko, na kama liko ni kwa watu wachache sana. Muhimu kwa watu ni kwamba kukusanya mali bila ya kujali yajia katika upande gani. Lakini ndugu zanguni katika imani, ninyi mwafahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza, akasisitiza, bali akaamrisha katika suala la kula na kuchuma machumo ya halali. Hili lafahamika wazi katika Qur'an. Yakulu rabbuna, Allah subhanahu wa ta'ala asema, fakulu mimma razaqakumullah halalan tayyiba, kuleni katika vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzukuni vitu vya halali na ni vizuri, kuleni. Bali adilla katika Qur'an mfano wa hii aya moja niliyoisoma ziko tele na nyinyi msifahamu. Ndugu zanguni katika imani, suala liko hivi: laiti kama ingelikuwa mwenye kuchuma chuma la haramu ni jambo la ishia hapa duniani basi, laiti kama ingekuwa hivyo. Kumbe jambo sio hivyo. Wewe ambaye unachuma chumo la haramu, fahamu kwamba jambo lako ni kubwa zaidi. Na ndiyo maana ahlul ilmi Wanataja zile khutura, zile khatari wa akibatu, na ule mwisho mbaya wa alkasbu alharam, wa watu kuchuma machumo ya haram, kuchuma chumo la haram, ule mwisho wako mbaya. Moja katika kitu kibaya ambacho wewe mwenye kuchuma chumo la haram waingia, wanachuoni wanasema mwenye kuchuma chumo la haram muttabi'un li khutuwati shaitan, afahamu kwamba yeye anafuata nyenendo za shaitani, zile nyayo shaitani, kwa sababu shaitani ataka kuwatoa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika mstari wa sawa. Kwa hiyo wewe ukiwa wachuma wala chumo la haram, fahamu kwamba wafuata nyenendo za shaitani, na haya yanathibitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Enyi ninyi mlioamini, kuleni vile vilivyomo ardhini vya halali hali ya kuwa ni vizuri, wala msifuate nyenendo shaitani, innahu lakum aduwwun mubin, hakika shaitani kwenu ni adui wa wazi. Bali jambo aliishii hapo, ifahamike mwenye kuchuma chumo la haram, wanachuoni wanasema alkasbu alharam yamna min ijabati wa qabuli dua. Yoyote mwenye kuchuma chumo la haram, hilo chumo la haram lamzuilia yeye, linamzuia yeye kujibiwa na kuitikiwa dua. Katika hadithi sahihi ya Abi Huraira inda al-Imam Muslim, Mtume alayhi salatu wassalam asema inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri, hakubali Allah subhanahu wa ta'ala ila kilicho kizuri. Wa inna Allaha amara almu'minin bima amara bihi almursalin, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala kawaamrisha waumini kwa amri zile zile alizowaamrisha mitume. Faqala ta'ala ya ayuha ar-rusul, Allah subhanahu wa ta'ala kasema kuwaambia mitume, kuwaamrisha mitume, enye mitume, kulu minat tayyibat wa'malu saliha, kuleni katika vitu vizuri na fanyeni amali njema. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuwazungumzisha waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enye ninyi mlioamini, kulu minat tayyibat ma razaqnakum, kuleni katika vile vizuri tulivyokuruzukuni. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam ala shahid, thumma dhakara ar-rajula, kisha Mtume alayhi salatu wassalam akamtaja mtu mmoja, yutilu safara, amesafiri safari ya mbali, atoka mbali, safari imerefuka. Ash'atha, ana manywele timtimu, akhbara, amejawa na vumbi, yamuddu yadayhi ila samaa, huyu bwana anyoosha mikono yake kuelekeza mbinguni, ya Rab, ya Rab, amuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Mola mlezi, ewe Mola mlezi. Mtume alayhi salatu wassalam asema wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lidhalik. Huyu mtu amekusanya, ametimiza na kukusanya zile sababu za kukubaliwa dua, lakini chakula chake ni cha haram, kinywaji chake ni cha haram, mavazi yake ya haram, bali amekuwa na kunenepea katika haram. Fa anna yustajabu lidhalik, vipi atajibiwa huyu? Kwa moja katika hasara za wewe kula na kuchuma machumo ya haram ni wewe yasuiliwa ile dua yako, hata kama umekusanya zile asbab za kujibiwa dua yasuiliwa. Kuanzia leo fahamu hivyo. Hata sio suala La kulalama kwamba mimi ninaomba sana kwa Mola wangu siitikiwi dua. Hebu jiangalie vizuri, jiangalie vizuri katika machumo yako, huenda ukawa miongoni mwao na dua haitoitikiwa hata kama umekusanya zile sababu zote za kuitikiwa dua. Ndugu zanguni katika imani, laiti kama jambo lingeishia hapo, jambo aliishia hapo kuwa ni wewe huitikiwi dua, la, jambo laendelea zaidi. Ifahamike, yule mwenye kuchuma chumo la haramu yaondoshwa baraka katika mali yake. Ni mamoja, baraka itaondoshwa, mali ikabakia, kwa maana mali hiyo haina baraka, au Allah subhanahu wa ta'ala akaondoa mali yote kwa wewe kufanya chumo la haramu. Kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam anasema katika hadithi ya sahabiyun jalil Hakim ibn Hizam radhiyallahu anhu, asema albay'anu bil khiyari ma lam yatafarraqa wa kana jami'an, wenye kuuziana wawili, yani muuzaji na mnunuzi, wapo katika khiari ya majlisi yao maadamu hawajafarikiana wakawa wako pamoja. Fa in bayyana fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima, wawili hawa wakiwa watasema kweli katika biashara yao na wakabainisha katika biashara yao, Allah subhanahu wa ta'ala huwabariki katika biashara hiyo. Wa in kadhaba wa katama muhikat barakatu bai'ihima, na ikiwa watasema uongo bali wakaficha aibu iliyoko katika biashara hiyo, basi Allah huondoa, hufutwa baraka katika jambo hilo. Ndugu yangu katika imani, ifahamike pia, na ni wangapi tuwaona wamejikusanyia mali lakini mali hiyo hawanufaiki nayo. Ana mali kweli kweli, lakini mali hiyo hanufaiki nayo. Allah subhanahu wa ta'ala kaiondoa baraka kwake, mpaka yafika mahala aambiwa hiki usile, kile usile, hiki, abaki hivi na ana mali. Baraka iko wapi? Manufaa ya mali iko wapi? Pamoja na kwamba hali hii twaizungumza yaweza kumpata kila mmoja kwa sababu ni mtihani, lakini kuna baadhi ya hali Allah subhanahu wa ta'ala anaondoa baraka katika mali zetu. Bali ni wangapi wamefilisika, walikuwa na machumo ya haramu, Allah subhanahu wa ta'ala akaifuta mali hiyo ikawa hamna. Ndugu zanguni katika imani, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tuangalie machumo yetu ni ya halali au ya haramu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulina alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ndugu zanguni, vipi tutaweza kuzihifadhi nafsi zetu na nafsi za wale tunaowasimamia katika majambo yao katika suala la chumo la haramu? Wanachuoni wanatoa njia na huenda zikawa zina manufaa katika kujihifadhi wewe na wale unaowasimamia kutokana na chumo la haramu. Mmoja katika njia ahlul ilmi watuambia alqanaatu wa adamu alajalati fi talabi rizq. Lazima tuwe na qanaa, tusiwe na papara haraka haraka katika kuitafuta riziki, kwani riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala kama yako ni yako tu, haiwezi kuzuiliwa na yoyote. Na ndiyo maana katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah iliyopokewa na al-Imam Ibn Majah, Mtume alayhi salatu wassalam asema Ya ayuha nnas ittaqullaha wa ajmilu fi talab, enye watu ninyi mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, bali fanyeni vizuri katika kutafuta riziki. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam akasema, inna nafsan lan tamuta hatta tastawfiya rizqaha, hakika nafsi yoyote haitokufa mpaka itimize ile riziki yake iliyopangiwa. Bali Mtume alayhi salatu wassalam akasema, wa khudhu ma hal wada'u ma haruma fattaqullaha wa ajmilu fi talab, chukueni katika riziki ile ya halali na acheni riziki ya haramu. Basi mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala katika kutafuta riziki. Haya tuyajali sisi, tuyajali haya au tutoe mifano ili tuwe wazi. Kuna mtu anajali haya? Kuna mtu aelewa haya na akaamini kwamba riziki yake yeye ipo tu maadamu ameandikiwa yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, riziki yake iko tu. Kuna haja gani ya ugomvi? Magomvi hayaishi, yale yanayoonyesha kwamba fulani kanizuilia katika riziki yangu. Kuna haja gani ya ugomvi? Watu wakapigana, wakavurugana. Waislamu hao, iko wapi kuamini maneno haya ya Mtume alayhi salatu wassalam? Ndugu zanguni katika imani, sababu nyingine ambayo itatufanya sisi na wale tunaowasimamia tukajihifadhi nafsi zetu katika chumo la haramu. Sababu nyingine ahlul ilmi wanataja, wanasema istihdharu fa innaka mas'ulun an amwalik kulliha. Ebu fahamu hivi, yani wewe ujifahamu, uhudhurishe katika nafsi yako, ujielewe, utambue katika nafsi yako kwamba hiyo mali yako ulionayo, hiyo mali yako ulionayo, wewe utaenda kuulizwa kuhusiana na mali hiyo yote. Tuelewane, nikisema yote hakuna kinachobaki katika mali. Mali yako ulionayo utaenda kuulizwa mali yote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi sahihi iliyopokewa kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi ya sahabiyun jalil Abi Barzata al-Aslami radhiyallahu anhu, Mtume alayhi salatu wassalam anasema, lan tazula qadama abdi yawm al-qiyama hatta yus'ala an arba, hautaondoka unyayo wa mja yoyote siku ya kiyama, ima kwenda peponi ima kwenda motoni. Hautaondoka unyayo wa mja yoyote siku ya kiyama hatta yus'ala an arba, mpaka aulizwe kunako mambo manne. Jambo la kwanza, an umrihi fima afnah, utaulizwa wewe kuhusiana na umri wako, namna gani umeumaliza huo umri wako. Wewe fanya mchezo tu, huo umri utaulizwa uliumaliza namna gani katika dunia. Wewe si umeishi? Wewe usilikuwepo duniani? Huo umri wako umemalizaje? Utaulizwa. Wa an jismihi fima ablah, na ataulizwa mwanadamu kuhusiana kila kiwiliwili chake, vipi umekichakaza. Ulikuwa mdogo ukawa barobaro, kijana mwenye nguvu, ukachakaa, ukaenda mtu mzima huko, umekwisha. Sasa wewe huo hicho kiwiliwili chako umekichakazaje? Yani utaulizwa. Jiandae, na hakuna wasiwasi, maadamu ni maneno ya wahi, hautaondoka unyayo wa yoyote mpaka uulizwe. Jambo la tatu, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, ataulizwa mwanadamu kuhusiana na mali yake. Na hapa ndio mahala shahid. Hapa utaulizwa wewe mwanadamu, tutaulizwa sisi wanadamu kuhusiana na mali zetu.
Wewe mali umechumaje? Na hiyo mali umeitoaje? Umeitumiaje? Utaulizwa. Wewe jiandae, hamna shaka. Mimi nina yakini kwa Mola wangu, haya ninayozungumza hakuna shaka, kwa sababu ni maneno ya wahi, ni maneno sahihi. Ni wewe kujiandaa na majawabu. Jambo la nne, Mtume alayhi salatu wassalam anasema wa an ilmihi, ataulizwa mwanadamu kuhusiana na ilmu yake, madha amila fihi, nini alifanyia hiyo ilmu, katika hiyo ilmu kafanya nini? Ndugu zanguni katika imani, haya ni mambo mawili. Bali jambo la tatu ambayo itatupelekea sisi tusiparamie mali na machumo ya haramu, wanachuoni wanasema istihdhar anna na'ima dunya zaila wa anna an-na'ima al-haqiqiyya na'ima al-janna. Wanachuoni watueleza hivi, hebu ihudhurishe nafsi yako, ujifahamishe wewe mwenyewe kuwa hizi neema za dunia neema zenye kuondoka, bali neema za hakika zenye kubakia ni zile neema za akhera katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa nini wahangaika na neema yenye kuondoka? Kwa nini wapaparika waingie kwenye haramu katika hali ambayo waweza kukusanya katika njia ya haramu, lakini pia mwaka mmoja miaka miwili ukaiacha, kwenda kuulizwa? Ndugu zanguni katika imani, katika hadithi sahihi, maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam ndiyo ambayo yatatulizana katika nyoyo zetu kwamba kumbe hii neema ya dunia hii mbele ya neema ya akhera hamna lolote, hamna chochote. Mtume alayhi salatu wassalam anasema yuta yawm alqiyama, yuta, ataletwa siku ya kiyama yule mtu ambaye ni tajiri wao mno katika dunia, alafu fayusbaghu fi nar subghatan, atachovywa katika moto wa jahannam, mchovyo mmoja tu shop, afatolewa hivi. Alafu aulizwa, fayuqalu lah, ataulizwa yeye, ataambiwa hal marra bika min khairin kat, je, imekupitikia khairi yoyote katika dunia huko hata siku moja? Qala la wallah ma marra bi min khairin kat, atasema hapana, wallah sijawahi kupitikiwa mimi na neema na khairi katika dunia hata siku moja. Ashasahau yote, moto amechovya tu hivi shop, akatolewa, kila kitu kasahau, akili amepata kwamba kumbe neema za duniani sio neema za watu kupumbazika nazo. Mchovyo mmoja tu akili zimemjia. Kinyume chake ataletwa siku ya kiyama yule mtu ambaye alikuwa ashaddu busan, alikuwa na hali ngumu kuliko watu wote duniani, hali ngumu, hali mbaya kuliko. Alafu vile vile fayusbaghu, lakini katika ahlul janna, fayusbaghu fil janna sibghatan, atachovya, ataingizwa katika pepo mwingizo mmoja shop, alafu atolewa, alafu aulizwa, imewahi kukupitikia shida wewe duniani? Asema la wallah ma marra bi min bu'sin, wallahi haijapata kunipitikia mimi shida ya sampuli yoyote. Neema za akhira. Ndugu zanguni katika imani, nitatoa mifano miwili nimalizie hotuba yangu. Sisi tuna haja sana ya kuchunga kutokana na machumo ya haramu. Angalieni Mtume alayhi salatu wassalam amemkuta Hasan bin Ali, Al-Hasan bin Ali mjukuu wake, ameshika tende. Mtume alayhi salatu wassalam alimnyang'anya na akaitupa, na katika riwaya nyingine alimkemea kwa maana aitupe, alafu akamwambia maneno, ama ta'lam anna la naakulu sadaqa, wewe hujui kwamba sisi hatuli sadaka. Akaitupa kwa kujua kwamba hiki kitu hakifai.
Lakini tukirudi mfano mwingine, mifano iko mingi lakini miwili tosha. Abu Bakari Siddiq radhiyallahu anhu, katika wema waliotangulia, khalifa wa Mtume alayhi salatu wassalam. Namna gani katika jahilia alikuwa na kijana wake huko. Yule kijana katika jahilia alikuwa anajifanya ni kuhani, adanganya tu, hawezi hata huo ukuhani pia, adanganya. Akamtapeli tapeli mtu mmoja, akamlazalaza. Yule bwana hakumpa kile kitu chake. Masiku yamepita, alafu huko akakutana mbeleni, akampa. Akaenda mpaka kijana wa Abu Bakari Siddiq, akaenda mpaka kwa Abu Bakari Siddiq, na Bakari akala katika yule ghulamu wake, akala. Baada ya kula yule kijana amuuliza, hivyo wajua mimi nimetoa wapi hii sasa? Ambia hapana. Ambia bwana, mimi katika jahilia huko nilimfanyia mtu ukuhani, lakini pia ilikuwa siwezi huo ukuhani, nilimdanganya danganya, jambo likaenda. Sasa leo tumekutana, ndio amenipa bwana, ndio hicho ulichokula. La ilaha illa Allah. Abu Bakar Siddiq katika hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha, Mama Aisha anasimulia, aliingiza Abu Bakar Siddiq ule mkono wake katika mdomo wake, alitapika kila kitu, kila kitu. Na katika riwaya akasema, lau kama kutoka kwa hicho kitu nilichokula ni kutoka nafsi yangu, basi niko tayari niitoe nafsi yangu ili mradi kitu hicho kitoke. Sisi tunachunga hivyo. Twendeni katika maisha ya kawaida. Tuko hivyo eh? Alhamdulillah. Kama tuko hivyo alhamdulillah. Lakini sisi ndugu zanguni katika imani hatuchungi cha halali wala cha haramu, sisi kukusanya tu. Lakini fahamuni, tutakuja kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maadamu haya maandiko ni sahihi, masuhulia yako pale pale. Wallahu a'la wa a'lam. Naktafi bihadha. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa aqimis salat.